Huku operesheni dhidi ya matatu zisizofuata kanuni za barabarani ikiendelea, wahudumu wa bodaboda nao hawakusazwa na sasa wana hadi mwezi Januari mwaka ujao kutekeleza masharti ambayo yatawasilishwa na jopo maalum.
Haya yanafuatia visa vingi vya utovu wa nidhamu vinavyotokana na kutojali sheria katika maeneo mbalimbali humo nchini. Seth Olale na taarifa kamili.
Tayari baadhi ya maafisa wa usalama wameanza oparesheni dhidi ya wahudumu wa bodaboda sambamba na oparesheni ya matatu zisizofuata kanuni za barabara. Na hii leo waziri wa uchukuzi James Macharia ametangaza kwamba wanabodaboda wana hadi mwishoni mwa mwezi Januari mwakani kutekeleza kanuni mpya zitakazowasilishwa na jopo maalum.
Already we have appointed the chairman of that task force, Mr. Ole Chege.
Aidha, Waziri Macharia na mwenzake kutoka Wizara ya Usalama Fred Matiang'i wamelalamikia jinsi baadhi ya wahudumu wa bodaboda wanavyoshiriki kwa njia moja au nyingine katika uhalifu.
Arrest them, collect the whole lot of them.
Baadhi ya wahudumu wa bodaboda vilevile wanalaumiwa kwa kuvunja sheria za barabarani hasa mijini.
People who do not follow basic rules. You go to a roundabout, they don't see the red light.
Sheria mpya kwa wanabodaboda zimeibua hisia mseto miongoni mwa wadau.
Wanaangusha abiria ama kazi ya askari na kuuliza license na reflector.
Serikali inaonanga mahali mnyonge anafanya kazi yake anajiweza mwenyewe, serikali inaingisha mkono. Sasa sijui tutafanya kazi gani?
Akiweka hizo sheria, I think zitakuwa mzuri kwa sisi.
Kulingana na Wizara ya Uchukuzi, kuna takriban bodaboda 700,000 nchini, huku idadi hiyo ikitarajiwa kufika hadi milioni 1 mwaka 2020. Seth Olale, NTV.